Hauwezi kupata matokeo makubwa unayoyataka katika maisha tofauti na vile unavyojisikia. Unavyojisikia ndio msingi wa kupata matokeo, na hasa matokeo makubwa unayoyataka katika maisha yako, tofauti na yale uliyoyazoea. Kwa hiyo msingi uko hivi: ili uweze kubadilisha namna unavyojisikia, inabidi uweke mkazo wa akili yako katika yale matokeo makubwa unayoyataka mpaka yakaathiri namna unavyojisikia. Lakini badala yake ukiweka mkazo katika mapungufu, katika vitu vinavyokutoa katika lile lengo, malengo ulionayo, moja kwa moja vinaenda kukuathiri vile unavyojisikia, na matokeo utakayoyazalisha yataendana na vile unavyojisikia. Vitu ambavyo vinakutoa katika lengo, kuweka mkazo katika lengo, mara nyingi ni mapungufu ulionayo, madhaifu ulionayo, makosa ya nyuma. Hivyo vyote vinakufanya, vinakutoa katika lengo la kufikiria kile unachokitaka, vinakutoa katika mkazo wa kufikiria kile unachokitaka, au labda watu watakuonaje, vitu kama hivyo. Tayari ukishaanza kufikiria tu vitu hivyo, manake umetoa mkazo wako katika kile kitu unachokitaka, vile vitu vitakufanya ujisikie tofauti. Kama kwa mfano kuna watu walishai kukusema ulifanya jambo labda ukakosea, au watu wamekusema namna fulani, ukiweka mkazo hapo utaanza kujisikia hivi, sitoshi, sistahili, si unaelewa hapo? Na kwa hiyo utapata vile vinavyoendana na namna unavyojisikia. Kama unajiona hautoshi, kama unajiona ustahili kwa matokeo fulani makubwa, huwezi kuyapata matokeo makubwa. Na zaidi sana ukijilazimisha, kwa mfano ukalazimisha kupata matokeo tofauti na namna unavyojisikia, ina maana unakuwa tunasema una feki, unatengeneza kitu bandia ambacho hicho kitu utakachokitengeneza ukalazimisha kukipata tofauti na vile unavyojisikia, vile ulivyo ndani, kinaenda kukutesa na kitaenda kukuvunja. Ndio maana kuna watu wengi wanaishi kwa kuteseka, kwa kufeki mafanikio, kwa kufeki mapenzi. Ana mpenzi bomba, lakini kiuhalisia sio uhalisia wa ndani. Anachokiishi ni kitu bandia. Anajaribu kuonyesha au anajaribu kujidanganya yeye mwenyewe kwamba yuko katika mapenzi, kumbe hayuko katika mapenzi. Anajaribu kujidanganya mwenyewe kwamba yupo huru kiuchumi, lakini kumbe ni mtumwa wa mafanikio, mtumwa wa pesa. Kwa hiyo ili uweze kupata uhuru wa kiuchumi, ili uweze kupata uhuru wa tabia zako, uwe na discipline na nidhamu ya kweli, ili uweze kuwa mtu unaweza kuwa na kuvuta watu ambao ni wenye mapendo, wenye upendo, ili uweze kupata upendo wa kweli kwenye maisha yako, upate mwanaume au mwanamke ambaye kweli anakupenda, sio anayekuja tu anakutamani, kukuchezea au kutaka tu kitu fulani kutoka kwako. Lazima ubadilishe unavyojisikia. Kama bado unajiona, unajihisi kwamba haustahili kupendwa, lazima ufanye juhudi fulani ili kupendwa, hautaweza kupata mtu sahihi mwenye mapenzi ya kweli. Kwa hiyo issue ni iko hivi. Kikwazo sasa ni haya maumivu, ni majeraha. Nafsi yako ndio inayopelekea vile unavyojisikia. Vile unavyojisikia inatokana na ubongo wako, lakini chimbuko lake liko ndani, tofauti na ubongo ambako unaweza kaeleza kwa lugha ambayo watu wengi wanaelewa kwenye nafsi. Kwa hiyo kama umbile lako la ndani au nafsi yako imejeruhiwa, una trauma, una maumivu, unajiona ustahili, unajiona uwezo, ulikulia kwenye mazingira ambayo yalikushusha thamani yako, yakakuona ustahili vitu vizuri, kufurahia maisha yako, kupata upendo wa kweli, kuwa huru, hutaweza kujisikia kulingana na kile unachokitaka. Kwa hiyo ponya majeraha yako, na ndio maana nafanya program ya uponyaji. Tarehe 1 mwezi wa 6, Jumatatu, tunaanza program ya uponyaji. Kwa wewe ambaye uko tayari kushughulikia majeraha ya nafsi, kushughulikia mtazamo wako, kwa sababu mtazamo wako ukibadilika, ukiponya majeraha katika nafsi yako na yaliyolimbikizana katika mwili wako, utaanza kujisikia tofauti, utaanza kuhisi upendo na kwamba unastahili kupendwa, utaanza kuhisi utoshelevu na kwamba unastahili utoshelevu, utele na utajiri na mema kwenye maisha yako. Na huo ndio uhuru wa kweli. Kama unataka kujiunga na hii program, nitumie ujumbe inbox. Yeah, karibu sana.